Jasadi huyu ni jasadi mtu, kwa hiyo lazima ale chakula. Kwa hiyo Dajjali atakuwa anakula chakula, isipokuwa sasa Dajjali ana roho kama zile ile ambayo wamepuuziwa wanyama wengine wa kondoo, mbuzi, ng'ombe. Ana roho ambayo yenye kutambua zuri na baya kama ya kwetu sisi, na ndio maana Dajjali akifa aendi motoni wala peponi kama alivyokuwa wanyama wengine hawa. Lakini sisi binadamu ambao tumepuuziwa roho ya Allah na majini, basi tujijue sisi tunaingia katika hukumu ya ile aya ya 179 sura ya Al-A'raf. Moto umeumbiwa, pepo na moto umeumbiwa kwa ajili yetu. Kwa hiyo tuchungeni namna tunavyoishi, tusije tukaingia katika mtego wa Dajjali. Yeye anatamanisha sisi na sisi tunaweza tukavutika, anatuahidi na sisi tunaweza tukaahidika katika ahadi zake hizo ambazo ni ahadi artificial, ahadi bandia. Kwa hiyo ndio maana ya kusema kwamba jasadi alikaa katika kiti cha Nabii Suleimani ni Dajjal. Sasa ukija katika kusherehesha au kuiongezea nguvu mtazamo kama huu kwenye aya ya 14 ya surati Saba, sasa tunakuja kufichua kile ambacho Dajjali amekuwa akikifanya tangu zama hizo na ndio kinadhihirika sasa katika zama hizi. Nini alichokuwa anakifanya? Kwa maana alikuwa anatumia minsahi Nabii Suleiman kuwadanganya majini, kama aya inavyosema kwamba aya 14 ya surati Saba inasema falamma qadayna alayhi almauta ma dallahum ala mautihi illa dabbatu al-ardi ta'kulu min sa'atihi falamma kharra tabayyanat al-jinnu an law kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labisu fi al-'adhabi al-muhin. Majini wanasenga, Allah anasema kwamba falamma qadayna alayhi al-mauta, tulipomhukumia Suleimani afe, ma dallahum ala mautihi, hakuna kilichowajulisha, yani hao majini kilichowajulisha kama Suleimani amekufa, illa dabbatul ardhi, isipokuwa mnyama ardhini, taakulu min sa'atahu, ambaye alikuwa anakula minsah yake. Hii minsah tutakuja kuijua sasa ni nini minsah. Falamma kharra, ilipodondoka sasa, tabayyanatul jinnu, ikawabainikia majini, an law kanu ya'lamun alghaiba, yani kama laiti tungekuwa tunajua ghaibu, ma labisu fil adhabi almuhin, basi tusingekuwa katika adhabu idhalilishayo, adhabu ya muda mrefu kama hii ya kumtumikia mtu ambaye kumbe sio tulikuwa tunamdhania sisi, tulikuwa hatujui ghaibu. Kwa hiyo majini hawezi kujua ghaibu, majini hayajui kinachokuja kutokea mbele, nini kilichokuwa kinatokea hapa. Sasa yule jasadi ambaye alikuwa amekaa katika kiti cha Nabii Suleimani, kama tulivyomuona pale bwana anataka kurithi ufalme wa Nabii Suleimani, alichokifanya baada ya Suleimani kufa ni kwamba alikuwa anatumia minsah ambayo ipo katika fimbo ya Nabii Suleimani ile, yani kitu ambacho chenye uwezo wa kufanya miujiza, kuwadanganya majini artificially, yani kuwaonyesha picha za Nabii Suleimani, taswira ya Nabii Suleimani, yani hologram yake alikuwa anaonyesha Nabii Suleimani bado yuko hai, kakaa pale, kiasi kwamba sasa majini wakajua Nabii Suleimani bado yuko hai. Kwa hiyo wakaendelea kumtumikia mpaka ile minsa ilipoliwa na dabatul ardhi, mpaka ule mnyama ardhini alipokula ile minsa ile ya Nabii Suleimani, ikalipoteza sasa uwezo ule wa kufanya miujiza kama ile, kuonyesha hologram au taswira yenye vipenyo vitatu ya Nabii Suleimani. Ndipo ile taswira au lisanamu lile jasadi la Nabii Suleimani likadondoka pale. Sasa pale ndio ikawabainikia majini kwamba lau kama tungekuwa tunajua kama Suleimani amekufa, basi tusingeendelea kuwa katika adhabu hii kwa muda mrefu, adhabu idhalilishayo. Kwa maana kwa mtazamo huu ina maana kwamba Nabii Suleimani, yani jasadi Dajjali mpaka sasa anawadanganya majini katika dunia yao kwamba Nabii Suleimani bado yuko hai, bado hajakutuka mpaka sasa hivi. Tofauti na mitazamo mingine ya washereheshaji wa Kongo wamesema kwamba eti Nabii Suleimani alikufa muda mrefu, hakuna aliyejua, hata mkewe, sijui watoto wake, watumishi wake wote. Mfalme kama Suleimani alikuwa akaguliwi na walinzi wake. Muda mrefu umepita kiasi kwamba eti mpaka mdudu ardhini ambao wanasema wengine sijui nyungu nyungu, wengine wanasema mchwa, kwamba mpaka kaitafuna fimbo, eti mpaka fimbo inaisha ile, pengine kama ndo sijui miaka 10, 20, 100 kama wanavyodhania wao hivyo. Ni maelezo ambayo kiukweli yani yanatia ukakasi, haitoshelezi. Na uzuri kwamba maelezo kama haya yarudi moja kwa moja kwa Mtume wa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hatuwezi tukachukulia maelezo kama hayo tukasema kwamba eti ndio kauli ya mwisho na tukafuata na maelezo kama hayo pasina sisi wenyewe pia kujaribu kuzitafuta rehema za Allah, tukajikatia tamaa kwamba hakuna mwingine anaweza kufahamu Qur'ani katika mtazamo mpya katika zama kama hizi. Jamani, acheni. Huwa al-awwal wal akhir, alikuwepo mwanzo na yupo mwisho. Kwa hiyo rehema zake ni pana na zinaenea kila kitu, na miongoni mwao ni sisi watu wa zama za mwisho pia.
Ni watu wake pia vile vile. Kwa hiyo tusijikatie tamaa na rehema za Allah kiasi kama hicho, ukasema kwamba hakuna mtu anaweza kuwa na uelewa ufahamu wa Qur'ani tofauti na watu waliopita au wema waliotutangulia. Sio kweli hata kidogo bwana. Hizo ni kuzikunja rehema za Allah tabaraka taala. Kwa hiyo sasa mtazamo kama huu sasa ndio unaelezea sasa dunia hii ya sasa ya kidijitali mchana kweupe, plain and clear, nini kinachoendelea ni kwamba Dajjali tangu miaka hiyo alikuwa anatumia hii teknolojia kuwadanganya majini kwamba Nabii Suleimani bado yuko hai. Kama hii teknolojia ambayo jinsi ilivyo hapa ya nanotechnology inaweza kutumika kuonyesha hologram ya mtu aliyekufa zamani. Kwa hiyo hii minsah iliyotajwa hapa sio fimbo kama watu au wafasiri wengi walivyotafsiri, kwa sababu minsa ya fimbo ina swadi inaitwa aswa, lakini imetajwa ina sini minsa. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho kama kinachofanana kile kilichotajwa katika kitendo chake kimetajwa katika sura At-Tauba aya 37 kwamba innama nasi'u ziyadat fil kufri, kwamba kurudisha nyuma au kurudisha nyuma muda au kuchezea muda ni kuzidi katika kufuru. Kwa hiyo minsah lazima iwe kitu ambacho kina uwezo wa kimuujiza wa kurudisha nyuma muda. Na ukirudi katika dunia ya leo, kitu chenye uwezo wa kufanya vitu kama hivyo ni haya madini ya carbon graphene. Madini ya carbon graphene ndio yanatumika katika kutengenezea masuala haya sijui ya nini, hizi simu tunazotumia hizi, kiasi kwamba inaweza ikahifadhi kumbukumbu ya matukio yaliyopita, unaweza ukairewind. Ni haya madini ya carbon graphene ambayo ndani yake yana carbon 14 isotopes, ambazo ni isotopes au atoms ambazo miili ya binadamu inayo kwa 23%. Tumeelewana hapo? Kwa hiyo tawili yetu ni kwamba hii minsah inafanana kabisa na haya madini ya carbon graphene au ile carbon 14 isotopes ambazo zipo katika haya madini ya carbon graphene, madini ambayo yana uwezo ya kuhifadhi kumbukumbu na kurudisha nyuma dunia ya muda, kiasi kwamba unaweza kurewind kuangalia matukio yaliyopita kwa kutumia madini kama hayo, kama ilivyokuja katika Sura Yasin. Allah anasema kwamba al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun, leo tutafunga vinywa vyenu na itaongea nini mikono yenu na itawashuhudia miguu yenu kwa yale ambayo imeyachuma. Kwa nini? Ni kwa sababu ya hizi carbon 14 atoms au isotopes inaweza kukusanya matukio, kuhifadhi matukio, na ndio hizi carbon 14 isotopes ambazo zipo katika carbon graphene ndio zinatumika kuhifadhi picha hizi na kumbukumbu nyingine kwenye haya masuala ya simu na kwenye vitu vingine vyote hivi. Kwa hiyo sasa siku ya Kiyama sasa mdomo utafungwa na hii miili yetu itatoa ushahidi kwa sababu ya kuwa na hizo carbon 14 atoms. Unaona mpango mzima jinsi ulivyo. Kwa hiyo bila shaka iminsah inafanana kabisa na udongo ambao Allah amemuumbia binadamu, yaani matope yaliyovunda, kama ilivyokuja katika sura Al-Hijri aya 26, Allah akisema kwamba laqad khalaqna al-insana min salsalin min hama'in masnun, kwamba tumemuumba mtu kutokana na udongo, tumemuumba mtu kwa udongo mkavu unaotoa sauti ukiugonga hivi, ambao unatokana na matope yaliyovunda, yaani matope meusi. Kwa hiyo wana sayansi walipofikia hapa na Dajjali ya kuwawezesha watu kama hawa kwamba wameweza kufikia katika uvumbuzi wa kujua matumizi ya madini ya carbon graphene ambayo yanatokana na carbon 14 isotopes ambayo zipo katika miili ya binadamu, na bila shaka hizo ndio chembechembe za udongo ambazo binadamu ameumbiwa, udongo ambao una maajabu, udongo ambao una miujiza mingi. Na ndio maana sasa katika hii teknolojia yao hii ya kuonyesha hologram ya mtu aliyekufa zamani, sasa hivi wanaweza kumvesha nyama kabisa kutokana na kutumia madini kama haya. Mwanzo ilikuwa kwamba inaonekana tu kama kivuli hivi kiasi kwamba huwezi kumshika, lakini sasa hivi kwa kutumia madini kama haya anakuwa concrete kabisa, ni kitu madhubuti, unaweza kukishika hivi kabisa ukaona kwamba umeshika nyama hivi. Na ndio haya alitumia katika kuwatengenezea hawa marobot wanao trend wa kike wazuri warembo wa Fiona na Emily. Kwa hiyo ndio hiyo hali halisi jinsi ilivyo kwa sasa. Kwa hiyo.